Sema ninawasamehe wote na ninawabariki.
Nawasamea wote na nawabariki.
Mungu unisamehe na Mungu unibariki.
Mungu nisamee na Mungu nibariki.
Niponye Bwana na nitakushukuru.
Niponye Bwana na nitakushukuru.
Amen.
Amen.
The glory of God has taken over.
Taken over.
The Spirit of the Sovereign Lord has taken over.
Has taken over.
The Spirit of great might has taken over.
Has taken over.
The Spirit of great understanding has taken over.
Has taken over in Jesus' name, Lord.
The Holy Ghost has taken over. The Holy Ghost has taken over.
Has taken over.
Hebrews 4:12.
12.
Ainua mikono. In Jesus' name. Leave him. Be free. You are free.
Amen.
It is finished.
Finished.
Inashikanga wewe namna gani? Najua tunaongojea ikushike. Tupambane na hiyo shetani.
Mimi
Inakushikanga namna gani? Inakushika namna gani? Every day ama
kila saa.
kila saa? Ulikuwa umekunywa damu ya Yesu kwa nyumba? Ulikuwa umeletewa?
Na anti yangu ako pale, anti yangu.
Msasi wako ni gani? Anti yako. Ulimpelekea damu ya Yesu Kristo. Uko na ushuhuda anasema Yesu Kristo.
Amen.
Ulipatia anointing water. Kutangu kunywa anointed water ni nini uliobserve? Ulipatia anointed water lini? Water.
Monday.
Monday. Ulipata moja kwa hapa.
Nilipewa hapa nikachanganya na maji ya kukunywa kwangu.
Ukachanganya na maji ya kukunywa. Si okay.
Nikampelekea shule.
Okay. So alipokuletea anointed water Monday. Ulisikia namna gani?
Hiyo masaa nikiwa shule venye nilikunywa nilikuwa tu vizuri. Nilikuwa tu vizuri.
Ulikuwa attacked sana? Mpaka jana ama?
Jana jioni ndio ilifika saa 4:30.
Yes.
Tulikuwa tunakula, akaamuka, nikaona ananifuata, nikaanza kutoroka kwa kitanda, akitetemeka na sahani. Mzee wangu kuona alikuwa ameshika mtoto, akatupa chini, akamgonga, akipiga manduru. We, ni nini? Nikamwambia huyu anaangukanga, usimpige. Ndio tukamshika hivi, tukaleta Biblia tukaekelea hapa, na hiyo maji nikaeka anointing nilipewa hapa ndani, nikampea chupa mbili akakunywa, hakuanguka. Alikuwa amesimama tu ananishika ananiambia kisungusungu, lakini hakuanguka.
Lakini hakuanguka.
Lakini hata hatuja, yani tunamuogopa tu
Kwa nini mnaogopa yeye?
hiyo kitu, yani hatujarara.
Kwani ikishika yeye, kwani anapika nyinyi?
Nyumbani alikuwa akianguka, vile nilimtoa nikamleta shule hajai anguka. Sasa imeanza juzi.
Akianguka, kwani yeye anapika watu, mbona mnamuogopa?
Yaani akianguka anajiuma, anatupa, yani hiyo kifafa inakuwa unastuka.
Unashtuka.
Lakini jana hakuanguka vile amekunywa hiyo maji.
Sasa wewe kushtuka si ni hatari zaidi. Kwani mama ya huyu mtoto ako wapi?
Nilikuwa natoroka. Baba yake alikufa, mama yake ni mlevi, hata hawashughulikii.
Na ni relative yako?
Ni wa ndugu yangu mkubwa alikufa.
Ndugu yako mkubwa na huyu ni nephew yako. You should be very close. I mean, watoto ya ndugu yangu, I'm very close with them. You should be very close. You should not fear.
Amen.
So bwana yako alifikiria ni
Alifikiri kuna
wewe ulikuwa unakimbia na nduru.
yaani nilimuona ameamuka ananikimbilia
Bwana yako akafikiria kijana anataka kukuchapa.
Sasa mimi nilikuwa nakimbia kwa kitanda.
Na wewe sasa na hiyo uoga yako na nduru ukafanya mzee akapika yeye na akaumiza yeye.
Mzee akamgonga kichwa akiangusha akipiga nduru, watu wakafungua ni nini?
Na sasa mlimuumiza yeye.
Nikamwambia mshike huyo anaangukanga, ndiye akasema Amen.
Ndio Yesu Kristo anasema wasamehe. Ulisikia tu saa hii Yesu Kristo. Nipe gharama ya kuwasamehe. So, umewasamehe kabisa. Sema Yesu Kristo, ninawasamehe, ninawasamehe kila mtu.
Yesu Kristo, nawasamee, nawasamee kila mtu.
Asante kwa kuniponya.
Asante kwa kuniponya.
Amen.
Amen.
Sasa niangalie. Uchunge roho ya hasira, uchunge roho ya kutosamehe. Sawa sawa.
Haitakushika hii kitu. Amen.
Amen.
Ana baba, ana mama?
Mama ako lakini hawashughulikii, ni mlevi tu anasurura tu.
You be a great man.
Waliachiwa shosho.
Uniangalie. Mama yangu alikuwa mlevi zaidi, hata alikufa kama ako mlevi. Umeelewa?
Eh.
Nasema mama yangu alikuwa mlevi akakufa kama yuko mlevi. Angalia vile mimi nabadilisha maisha. Utabadilisha maisha.
Amen.
Sawa sawa. Utabadilisha?
Maisha.
Kwa sababu Mungu akona mpango mwema juu ya maisha yako. Sisi ni watu tuko na shida, ndio unaona tunakimbilia Mungu. Watu wenye hawana shida hawako hapa. Si ni kweli? Sisi ni watu wa shida ndio tunakimbilia. Atusaidie. Amen. Ati wewe ulikuwa unafanya nini?
Same same situation amepitia. But mimi si kifafa. Yangu ilikuwa worse. Because my mother was a very drunkard. Na sio straightforward.
And was bringing men to the house.
Yes, in the house.
Was bringing men and you are seeing life.
Na very, I was young that mom.
Now,
For sure I was young.
how young?
I was like,
At what time did she live doing that?
it was continuous.
Eh?
It was continuous.
At what time did she leave? How old were you when mama was living this?
You're very young, mom.
Very young.
Yes.
How old was that?
Like
Kama wewe unajua kila kitu ile ilikuwa inafanyika.
5 years. I was very young like that child.
Which one?
Ule mdogo huyu kijana huyu.
Akakuja kuwacha
Alikuwa anaendelea bado.
mpaka lini?
Saa juu ya kuseparate na kwenda kwa baba yangu, ndio I think bado aliendelea na maisha yake bado.
Wewe uliona hii maneno yote?
Yes. Day in, day out.
Mungu najua haujanisahau, mimi najua huwezi kuniacha.
Kabisa. Mungu najua huwezi
Kuniacha, najua Baba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha yangu.
Haijalishi uliona nini. Ile mimi naona tu ni Shekinah glory ndani yake.
iliisha kabisa.
Si anarembeka?
Ni kweli.
Kabisa.
Wache huyu kijana ni dangerous. Kuna wengine hapa wakikwambia story zao utashangaa. Ulevi tu, ulevi tu, ulevi itaisha. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Vincent.
Vincent, you will never be attacked again.
Amen.
It is finished.
Finished.
Kila madhabahu ya shetani juu yako imeisha.
Imeisha nchi.
Madhabahu yote ya kifafa imeisha. Madhabahu za mababu zimeisha. The blood of Jesus has taken over. You will never again be defiled. Son, hakuna kupakwa tena usiku. Umesikia?
Eh.
Na hiyo miguu ambayo inauma hakuna tena. You will never be defiled again. Defiled in the night. The glory of God has taken over.
Amen. Amen.
Unasikiaje?
Sasa hivi mimi nasikia niko sawa.
Unasikia?
Niko sawa.
Uko sawa kabisa. Amen. Mwambie Yesu asante.
Amen. Asante.
Hallelujah. Amen. It's okay. Let him go and serve. Jesus loves you. Amen.
Apostle, hata nikikuja hii kanisa niliotanga ukiombea hao watoto wako na sister yake wanasoma pamoja. Nilionanga umewaombea na ukaniambia ukang'oa kitu ukaniambia hiyo imeisha.
Imeng'olewa tu sasa.
Amen.
Ulichelewa, ungekuwa umeleta hawa samani.
Amen.
Amen, imeisha sasa.